TUCASA Summit 2021. TUCASA Summit 2021. Behold is coming. Karibuni tena sehemu ya pili ya somo hili ambalo tulikuwa nalo mchana. Siku hii kwa hakika inaangalia theme ya mikutano hii. Kuanzia kesho ndipo tutaanza kuingia kwenye undani wa maandiko yaliyochukuliwa kuelezea theme hii. Towards Life Ultimate Deadline. Hii ndiyo tunayokwenda kutafakari tena sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ilikuwa inatueleza jambo muhimu kabisa, behold. Biblia inapotumia maneno hayo inamaanisha nini? Behold inamaanisha kuamini pasipokuwa na maswali, pasipokuwa na mashaka. Behold. Lakini baada ya kuona hiyo maana hilo neno Eidon ama Rahali kwa Kiebrania, Mungu amenena nasi mchana na atanena nasi pia jioni hii. Sehemu iliyobaki, the phrase he is coming. Hayo maneno he is coming ambayo tunatumia hapa, he is coming, ndiyo hasa mzigo wa somo la jioni ya leo. Na baada ya hii phrase tutakuwa tumemaliza theme, ndipo sasa tutembee tukiwa na uelewa tunaposema behold is coming. Ziko nyimbo tumeimba, behold is coming, yuwaja, tazama yuwaja, anakuja, hata kwenye kitabu. Tunalazimika kurudi kabisa huko nyuma, wakati Mungu anawatumia watu hawa kuandika, walikuwa wanaelewa nini kuhusu walichokuwa wanaandika? Kwa sababu maneno yanaweza yakatumika leo, lakini yasimaanishe maana ile ile wakati ule. Hata mimi nilipata shida sana kuelewa wakati ninasoma lile fungu, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Halafu baadhi ya version za Kiingereza badala ya kusema permit the little children to come, wao wanatumia suffer the little children. Sasa mimi nikapata shida sana, why ili neno suffer? Wewe unaangalia wakati King James Version kwenye wakati inatumika, kwa sababu ndio tafsiri ya kwanza kutoka lugha ya Kiebrania na Kiyunani kwenda kwa Kiingereza. Ndio maana wakati huo mfalme aliyetoa hiyo idhini ya kutafsiriwa na itumike alikuwa ni King James. Ndio maana inaitwa King James Version, mwaka wa 611, version ya kwanza katika lugha ya Kiingereza. Na wakati huo maneno yanatumika to suffer, wakati ule maana yake ilikuwa ni to allow, to permit. Lakini leo ukitumia hilo neno suffer halina maana hiyo. Ni kama pia hata leo ukiacha tu yale ya kwenye Biblia, leo chukue tu lugha tu ya katika leo, kwa sababu ya maneno yanakwenda yanabadilika kadri miaka inaenda. Huwezi kutumia neno leo kwa Kiingereza ukasema I feel gay.
Kwa sababu gay leo limefanya tafsiri ama uelewa wa neno hilo wakati ule, na limechukua uelewa kwa wakati huu zaidi. Kwa hiyo mtu atakuona kama wewe ni shoga. I feel gay. Lakini gay ni neno la Kiingereza kabla haijawepo vituko hivi lenye maana ya extraordinary happiness. Hata leo tunapo zile imba zile nyimbo by and by we shall see him. Kuna wimbo mmoja kwenye church hymnal, by and by. Wanasema by and by, sisi tunapoangalia tafsiri ya neno by and by leo, alafu urudi wakati wa tuzo wanaimba huo wimbo by and by, inazungumzia immediate. Lakini tafsiri ya hilo neno leo halileti maana ile ambayo ilikuwepo wakati ule. Lugha inazaliwa inakuwa, kama tunavyosema lugha, maneno yanaenda yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine tunalazimika kurudi kwenye ile lugha, tunalazimika kufanya hivyo. Haya maneno yaliyobeba wazo kuu la mkutano huu, behold is coming. Na jioni hii tunaangalia hiyo phrase, he is coming. Tunaposema he is coming, maana yake ni nini hasa? Na yuko kwenye Biblia na wameichukua kwenye Biblia. Baada ya kusoma yale mafungu Warumi sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka 14, ndipo walikotoa hayo, waka highlight hili fungu la 12. Tutakapoenda kuanzia kesho nitakuja kuangalia na mtaweza kuelewa kwa nini wao waliweka uzito sana kwenye fungu la 12, ambayo kwa hakika tuliona mafungu hayo yote yana draw attention ya wakazi ya ulimwengu kuhusu kuja kwa Yesu. Kwa hiyo Paulo anatumia mafungu hayo kuchukua usikivu wa Warumi, Wakristo Warumi, kuhamisha mawazo yao kupeleka kule, na tutakuja kuangalia motivation anayoitoa inayopaswa kuwapushi kuchukua hiyo attention ndani ya mafungu hayo hayo ambayo tumeyasoma hapa na tutaendelea kuyasoma kadri Mungu atakavyotujalia kuwa hapa. Kwa hiyo tuliona to behold means to believe, to believe, to believe without doubting. To behold inamaanisha kuamini, inamaanisha kuwa na maarifa yaliyokamilika kuhusu kitu, yaani kiasi kwamba huwezi kuhamishwa, huwezi kuhamishwa, huwezi kuhamishwa, kwa sababu unafahamu A mpaka Z, una hakika na huna mashaka. Na utakuja kuona hilo neno lenyewe behold, alafu na hii inayofuata uone yanavyofanyika Mungu anapoyatumia behold is coming, ama wakati fulani unakuta ametumia Biblia unasema behold I am coming. Utaona akitumia neno I will come, utaiona hiyo lugha katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Hatumii hiyo ambayo tunasema ni predictive future, haitumii I will come. Tutakuja kuangalia kwa nini Biblia inapoandika haitumii hilo neno, haitumii kwa sababu ina changamoto yake katika maana hilo neno. Kwa hiyo anatumia either anatumia he is coming, asipotumia hiyo anatumia I am coming. Na sisi kwenye hii theme tumechukua he is coming, erkatai, neno la Kiyunani erkatai is coming, tutakuja kuiona na lakini mafungu mengi katika Biblia yameenda kwenye erkomai, I am coming. Na haya yote ndio unakuta anayatumia, asipotumia ile anatumia hili. Sasa walioandaa hii mada wametumia erkatai, he is coming, na iko pia utaiona very bold kwenye Revelation 1 verse 7. Lile fungu behold he is coming ni erkatai. Sasa hii ni ina nini ile phrase hiyo? Ili mimi na wewe tunaposema yuaja, tazama yuaja, na ili uweze kuweka miguu yako hapo, ushikilie hiyo wazo itembee kichwani mwako popote na maisha yetu yaliyobaki. Ni hili mpaka tuweze kuielewa ina maana nini hayo maneno, he is coming. He is coming.
Iko kwenye lugha ambayo tunasema ni futuristic present tense. Yaani niwaambie kitu cha pekee kidogo, futuristic present tense. Kwa bahati, kama kuna kitu ambacho nimeshangaa sana, lugha ya Kiyunani ina tenses ambazo Kiingereza hawana. Kiingereza kinaishia tatu. Lugha ya Kiyunani inaenda zaidi ya tano na ina moods zake. Yaani unajua mtu akisema wakati Yesu anatamka hivi alikuwa na mood ipi? Language itakueleza alikuwa na mood ipi. Ni neno, na ndivyo ilivyo na Kiebrania. Ni neno lina wingi hilo hilo neno, lina gender hilo hilo neno, na lina mood, alikuwa kwenye mood gani kama ni verb. Hii ni verb hii. Erketai ni verb. Lakini iko kwenye futuristic present tense. Inalazimika tunapo, kwa sababu sisi hatujakulia Uyunani wala wapi, unalazimika kukopa maneno ya Kiingereza uyaunganishe ya kutosha kuleta maana aliyomaanisha hapo ni nini. Nini maana ya futuristic present tense? Ni present tense lakini iko kwenye future, haiko kwenye predictive future. I will, hapana, ila iko kwenye present tense with future inside. Na inapotumika kwenye matumizi hayo inamaanisha nini? Inapotumika hivyo inasisitiza mambo mawili. Lugha ya Kiyunani ikiweka hilo neno he is coming, hiyo Ufunuo, kwa mfano Ufunuo 1 mstari wa 7, behold he is coming, iko hapo erketai. Na ikishakuwa kwenye futuristic present tense ina stress, ina emphasize mambo mawili, certainty and eminence. Certainty maana yake truth, ukweli. Kama alivyosema Danieli, alimwambia Nebukadreza katika Danieli sura ya 2 mstari wa 44 kwamba ndoto hii ni hakika, ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Kwa hiyo wakati anamwambia ndoto hii ni hakika, yaani unaweza uikatae, unaweza uamue kufanya chochote, kama alivyojaribiwa sura ya 3 ya Danieli. Yeye badala ya kuruhusu madini mbalimbali kuanzia dhahabu mpaka nusu udongo, chuma na nusu udongo, nusu chuma na nusu udongo, yeye akatengeneza dhahabu kuanzia juu mpaka chini. Yaani maana yake haiwezekani matawala mengine yaje baada ya Ukalidayo. Muulize kama alifaulu. The dream is certain and the interpretation is sure. Hicho ndicho alichomwambia Daniel. Kwa hiyo unapoona lugha ya Kiyunani wameandika katika lugha hiyo tense ambayo inaitwa futuristic present tense, ana emphasize certainty and eminence. Certainty means the truth, sure. Eminence means the close time about to occur. Yani haichukui muda mrefu kinatokea. Ni kweli na kinafanyika. Lakini ukisema tu I am coming, kwa mfano ile ambayo nilisoma yule mchana nikasema I am coming, na wakati na nukuu kwenye Ufunuo 3:17, Ufunuo 22 mstari wa 7, Ufunuo 22 mstari wa 12, hata Ufunuo 22 mstari ule wa 20, ametumia present tense. I am coming. I am coming maana yake he is on the way, you can easily see him coming. Sasa ikiwa I am coming, na sana asema tu aseme tu I'm coming, ila asema I'm coming quickly. Kwa hiyo ina maana ya kwamba something is occurring. Hiyo ndio tunasema ni indicative, ina indicate something you can view. Kwa hiyo ni present indicative tense, una indicate, unaweza ukaona. Kwa hiyo anapochukua hiyo akaibadilisha akaweka na futuristic, ana emphasize mambo mawili. Maana yake hapa anazungumzia ukweli. Ni kweli, ni kama ile lugha anayotumika Yesu mara nyingi anasema amini amini nawaambia. Ndio maana akishamaliza kusema hivyo, ukiangalia mstari wa 20 anaongezea neno naam amina. Nei ni neno la Kiyunani pia.
Amen, neno, sorry, neno la Kiyunani amen ni neno la Kiebrania. Wamelitoa Wayunani wakalitumia hivyo hivyo. Lakini yote hayo yanamaanisha ni kweli na hakuna chenye shaka hata kidogo. Kwa hiyo Yesu anaposema amini, amini nawaambia, maana yake whether we are willing, whether we are ready, whether we don't want to see, it will come. Kwa hiyo anapozungumza kwamba he is coming, anaposema he is coming, maana yake ni kwamba it is certain. What is certain? The coming of Jesus. Certain, sure, true. Kwa hiyo kama asingetumia, angetumia neno amen, angetumia neno nai kama ni kwa Kiyunani. It is true. This is the truth. He is coming. Lakini nakuja, how is that coming? Anatumia neno hapo eminency. Eminency, close, very close. It is about to occur. Muda sio mrefu ita take place. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo TUCASA, uongozi walioketi wakisema behold, ambao tulioangalia is to see, is to perceive, to take a notice. It is to turn your mind and fix your mind towards something. Tunapounganisha maneno haya mawili, to believe, to trust without what? Doubt. Halafu ukaunganisha hivi, ndipo utajua hii ni imani isiyo na kuyumba tu kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Do you believe he is coming? Na utaona hii inavyo change the church there in Roman. Na Paulo anapoandika tutakapoanza kuanzia kesho. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba Yesu anakuja, yuaja, tazama, ndio hiyo lugha aliposema tazama. By beholding we are doing what? We shall be changed. Ile to see, anaposema by beholding, maana yake kutazama. Hatubadiliki tu kwa kutazama, anamaanisha kutazama kwa kubadilisha akili, kutazama kwa kujazwa akili na hicho unachokitazama, kutazama kwa uelewa mkamilifu usio na upungufu, ambao utakuwa tayari kwa chochote. Maisha yote yatazunguka hapo. Na hii ina maana tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili ni la hakika na linakwenda kutokea hivi karibuni. Na kwa kuwa ni hivyo, tutakuja kuona kuanzia kesho. Hii theme, hebu tuone kidogo ilivyo trigger maisha ya wenzetu waliokutana na kitabu cha Romans. Ndugu zangu wapendwa, naomba msikilize vizuri. Hakuna kitabu kilichobadilisha maisha ya Wakristo katika vitabu vya Agano Jipya kama kitabu cha Warumi. Nilizungumza mchana ya kwamba hakuwa anafahamiana nao, lakini kwa nini aliandika kitabu hiki kilichobadilisha mwelekeo wao? Fungua tena Warumi. Turudi tena kwenye fungu pale uone hawa watu wa Mungu kazi kubwa waliofanya kuja na hii theme kutoka katika fungu hili. Kwa kweli Bwana aliwaongoza, behold is coming. Na haya mafungu aliyotumia haya ni mafungu ambayo yanaendelea kubadilisha sana maisha yangu kadri ninavyosoma. Nasoma tena mstari wa 11 katika lugha hii ya Kiingereza. And do this, knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. For now our salvation is nearer than when we first believed. Baada ya kuelezea tofauti ya hii grammar iliyotumika hapa kwenye hii theme, he is coming, Kwa sababu wangesema he will come, ningesema hiyo hata haifai kuhubiri. Nawaambieni ukweli, kwa sababu inapingana kabisa na neno la Mungu. Haiwezi kuhubiriwa hiyo, kwa sababu ile ni prediction. Prediction, it may or it may not. Unazungumza mambo ya probability, wakati hii ni apocalyptic. Apocalyptic maana yake it has to come, kwamba watu wanataka, kwamba hawako tayari, it has to come. Na Mungu ameitamka katika uhalisia na ukweli wake, alafu uje useme he will come. Anasema utaipata wapi hiyo? Ni hakika anakuja. Ndio maana ameitumia katika lugha hiyo kuonyesha umuhimu wake katika ni kweli na ni hivi karibuni. Kwa hiyo anapotumia anakuja hapa, he is coming, maana yake ni kweli na hivi karibuni. Hivi karibuni. Nini kilimsukuma Paulo mpaka awaandikie akisema ni hivi karibuni? Ametumia hilo neno knowing the time. Knowing the time. Leo mchana huu nitazamia uone ningeshiriki sana the mazingira ambayo alitaka wajue the time, maana kipindi hicho ni nini, lakini italazimu niende kesho katika ajenda hiyo. Ila tu nini anachokisema hapa, tumeshaangalia to know Aidon, maana yake ni to believe kwamba nini kinachosemwa, akatumia neno the time. Kwa hiyo mabadiliko mengine hayo yote, behold is coming, inafuata kwa kujua the time. Yaani hakuna mtu yeyote atakayeweza kujiandaa without knowing the time. Na basically Greek language ina maneno mawili yanayozungumzia time. Moja ni chronos, la pili kairos. Chronos ndio tunapata neno chronology la Kiingereza, lakini ni neno la Kiyunani, sequential time. Kwa hiyo kama ukisema mambo ya generation kutoka mwaka huu mpaka mwaka huu, unazungumzia chronos. Lakini neno aliyotumia Paulo sio chronos, ametumia kairos. Kairos, appointed time, opportune time, limited time. Now, if you miss it, you may never find it again. Chronos yenyewe ni sequential time. Unaona hata pale shetani anafungwa, ile Ufunuo 20 pale kwa wakati, ile neno wakati ametumia ni kwenye chronos. Chronology is season, muda, not season, muda fulani kutoka hapa mpaka kwenda hapa. Lakini an appointed time, kairos, ni muda ambao uko hapo. Huwezi ukasema upo tu hapo nitaupata. Hawezi ukasema kesho pia nitaikutana nayo. Hapana, hiyo haiwezi kuwa kairos, itakuwa chronos. Na Paulo hajatumia chronos, ametumia kairos, opportune time. Says this opportunity. It is an opportunity because it cannot stay there for a long time. It is only for a short time. For a short time, for a very, very important purpose in this world. Kwa hiyo ndio maana tumia neno hilo chronos, halitumia, anatumia kairos. Kesho anapoanza kuandika juu ya mafungu hayo. Kwa hiyo anachukua maandiko haya akituandikia sisi leo tunaposoma. Mungu wetu anataka tujue the time we are living in, ambayo tutakuja kuiangalia vizuri. What is the time now? What is the time now? Why understanding this time now? It's because Paul is reminding Christians, anatu remind, anatukumbusha sisi that the time is limited. Ndio maana wakati fulani Biblia inatumia lugha moja, anasema tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maadamu anapatikana, maana yake tunamtafuta kwa sababu is available na hayupo hivyo kwa muda wote.
Tunapiga simu kwa sababu kuna network. When God is available, there is network. When it's not there, no one can search God. Kwa hiyo anapotumia Isaya kwamba maadamu anapatikana, ndio maana tumeambiwa tumtafute. Si kwamba ninaweza nikamtafuta halafu yeye hayupo eti nikampata. Sio maana ya Isaya anapozungumza maneno hayo. Anaposema mtafuteni Bwana ni kwa sababu anapatikana. Maana yake ni opportunity time, ni opportunity. Ni opportunity. Hiyo ndio neno fursa liko hapo, kwa sababu yupo ndio fursa, asipokuwepo hakuna fursa. Kwa hiyo hiyo ndio kairos. Kwa hiyo anawaita watu wa Mungu wajue muda si siku zote utabaki, uko limited. And because of that, the day of the Lord is coming, daily drawing nearer. Wanafunzi mbalimbali wa maandiko matakatifu bila kujali elimu zao katika kada zote walishangaa walipokuwa wanasoma kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi, wanatheolojia muhimu sana katika historia wengi walioyafanya ni matokeo ya kusoma kitabu cha Warumi na kilibadilisha maisha yao. Kuzungumzia Augustine, Augustine alikuwa ni mwanatheolojia wa Afrika ya Kaskazini. Alikuwa mtu aliyefundisha na aliyewa influence jamii kubwa ya kanisa la Kikristo. Augustine aliposoma kitabu cha Warumi kilibadilisha maisha yake, theolojia yake na maisha aliyokuwa anaishi. John Calvin yeye aliita kitabu cha Warumi kwamba ndiyo mlango unaofungulia kuelewa maandiko ya Biblia yote. That the book of Romans is an open door to understanding all the treasures of the scripture. Huyo ni John Calvin. Na John Calvin ni mwana reformer. Nitamweleza kidogo kwa ufupi kama muda wangu utaruhusu hapa. Alielewa kitabu cha Warumi ndicho kinafungulia maarifa yote, hazina zote za maandiko matakatifu. William Tyndale, huyu ni mwanareformer mwingine, yeye aliita kitabu cha Warumi a light to the whole Bible, nuru ya Biblia nzima, aliposoma kitabu cha Warumi. John Wesley, huyu ni mwanareformer mwingine, yeye alikuwa ni mhubiri, aliona kitabu hiki cha Biblia cha kitabu cha Warumi hazina pekee ambayo kila Mkristo anapaswa kuiangalia kwa ajili ya umilele wake. Martin Luther, huyu ni mwanatheolojia na mwanamatengenezo Mjerumani. Baada ya kusoma kitabu cha Warumi, yeye anasema maandiko yote ya Biblia yalipata mtazamo mpya kabisa katika maisha yake. Halafu akaandika akasema, Mkristo yeyote atakayejua kitabu cha Warumi akichukulie kwa umakini kila siku kama mkate wa roho yake. Na hapa akaita hii ni Injili inayoelezea na kufafanua maandiko yote ya Agano Jipya, na ndiyo jibu pekee la mwanadamu katika hofu ya maisha haya. Kwa hivyo kimebadilisha maisha ya wanatheolojia wengi kwa karne hizo zote, na hicho ndicho kilichochea kuifanya Biblia wakati ule, wakati Biblia ilikuwa ionekane kuwa ya muhimu, waliichukua Biblia wote walioielewa Biblia waliposoma kitabu cha Warumi. Kuanzia karne ya 14 mpaka karne ya 18 kulikuwa na uamsho mkubwa sana wa Kikristo ulimwenguni, kubwa mno, kubwa mno, uamsho na matengenezo. Sasa tunaposoma uamsho na matengenezo ulioletwa na reformers, kitabu cha Warumi, walisimama na kitabu hicho. Na mimi kinachonishangaza, waliposoma kitabu cha Warumi na vitabu vingine, Biblia ikafunguka kwao kwa namna ya pekee mno. Na sasa kitu ambacho kinishangaza ni hiki, naomba kusikiliza vizuri. Vuguvugu hilo la uamsho na matengenezo ya kweli, kwa hakika vyote ama vilikuwa originated ama vilikuwa associated na public universities. Hii ndio ilinishangaza nilipokuwa nafuatilia historia ya wa reformers. Ilinishangaza.
From that beginning the truth spread over the world. Patie mifano yao wachache. Tunaposoma juu ya John Wycliffe kwenye karne ya 14, huyu alikuwa ni mwalimu, ni mhadhiri katika Oxford University. Huyu ndiye aliyepatia ulimwengu Biblia. That guy gave the word, the word of God to the world, John Wycliffe. And through that he set fire that consumed the whole world. John Wycliffe. Nini? The Bible. Alikuwa mwalimu Oxford University. Na ikatikisa revival miongoni mwa wanafunzi wake kwenye ile darasa wakashika moto. Alikuwa ni John Huss. John Huss katika karne ya 15, yeye pia alikuwa pale Oxford University. He took the Reformation to the University of Prague. University of Prague iko kule katika Czech Republic. Yeye alipo graduate akatoka kule, ametoa ule moto Oxford kutoka kwa John Wycliffe, akaenda nyumbani kwao Czech Republic. Ndio unasoma habari zake huyu ambaye anaitwa John Huss. Ameandika kitabu kile cha The Great Controversy. Huyu ndiye aliyeuawa kwa kuchomwa moto, lakini anaimba mpaka anakuwa majivu. Hana hofu, hanaimba na kumsifu Mungu. Alipata nuru hiyo akaipeleka chuoni, university. Niliwaambia kwamba ni public universities. Ukizungumzia juu ya Martin Luther karne ya 16, yeye alikuwa ni mwadhiri katika chuo kile cha Wittenberg, Germany. Yaani unajua Mungu alipokuwa analeta revival and reformation, he used public campuses, public universities, scholars, students and teachers. Hallelujah. There Mungu aliwatumia watu hao. Ukisoma habari za John Calvin, John Calvin huyu ni French Protestant Reformer. Ni Mfaransa huyu. Ni lecturer katika University ya Geneva. Alikuwa hapo. Na yeye ndiye baba wa Calvinist wote. Na alikuwa mwanafoma mkubwa, na nyuma yake Calvinisti wakatokea na Presbyterian. Lakini ni John Calvin. University ambayo ni public. John and Charles Wesley, huyu ni ndugu tumbo moja, na walikuwa ni English clergymen. They were the founder of the Methodist Revival. Public university. Kwa hiyo Mungu wakati analeta revival and reformation iliyotikisa na kupindua mafundisho ya uongo, misamaha ya kutoa kadi, kutoa fedha kama adhabu, kuomba kwa waliokufa na mengine mengi ya dini ya Kirumi waliokuwa wamepandikiza, Mungu aliwasha moto wa revival and reformation kwenye public universities. Yaani hatuwezi kuwa na udhuru popote ya kwamba mimi nasoma shule. No, these people were there. Walikuwa pale. When God is preparing people, God is making a unique people, is raising up a people very special and unique that is going to use them to finish his work. And let me tell you, he's going to use again people from public universities. Kama aliwatumia hao watu kule, havikuwa vyuo vya kanisa by the way. Kwa sababu wakati ule ukizungumzia hapo ni vyuo tu vya serikali. Wakati huo kanisa lilikuwa halijajenga vyuo wakati huo. Kwa hiyo hao wote walikuwa kule, lakini very faithful. Very faithful. Watu ambao walisoma neno wakaitikia neno. Friends, we are living in the time when sin is going to seed. And we need to make a choice. A choice. Na hii choice yote iliwafanya wafanye reformer, the word of God. They took the word of God seriously. There is no any preparation, any true revival, any true reformation if the word of God is not within us. Ni neno ndio lililotikisa vyuo vikuu wakati ule. Neno ndio liliwasha moto pori na mapori. Simama na ukweli. Waldensia katika miaka ya 1400, hawa ndio walioinua Biblia, wanaoka mikate, wanaweka ndani ya mikate kurasa za Biblia, wakati ambako watu hawakutaka kuona Biblia kabisa, lakini hawa walificha Biblia.
Akainua kina John Huss, huyu ndiye aliyefundisha not just to say we believe, but we want people to trust and obey God. Huyu ni John Huss, yeye alifundisha obedience to the word. Na unajua leo tuna watu ambao they just believe, na hiyo sio belief by the way. Is easy seen. Kabla hiyo nguo haijaija kwenye mwili wako, ilianzia kwenye moyo. Kama ina mpasuo, ubongo ndio una mpasuo kwanza. Ubongo ukishashonwa, nguo nayo inashonwa. Ambacho kina hang anywhere na kimejikuta tu kimekuja. Kama unavaa hereni, unavaa shanga, unavaa pete, vaa mikufu. Yaani ndugu zangu ni hivi, hauwezi ukaja, labda ni maiti ndio unavikwa tu chochote, weka kiatu hiki, fanya hiki, hapo umekaukiana tu haujui. Lakini ni mzima. You make your choice. And you make that choice because those things are within, deep in your heart. Alafu nasema God knows my heart. Yes, he knows. And the same God says, you shall know by what? You shall know them by their fruit. Mungu ameturuhusu tuone nje. Mungu yeye anaona ndani na anaona na wapi. Ndicho alichomwambia Samueli. Mwambia Samueli, sijamchagua huyo. Mimi watu wanaona nje, mimi ninaona wapi? Ndani pia. Sasa sisi hatucross hiyo boda, tunaishia nje. Na akasema Yesu, mtawatambua kwa. Halafu wewe useme, unaona mtu kwenye Facebook, God is my judge. Unajua nini ninachosema hapo? Don't talk anything concerning what I look like. God is the only my judge. Ha? Wewe. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. That is demon's faith. Demon faith cannot obey God. Kwa hiyo unapozungumzia utii, mtu anasema Mungu anajua moyo wangu, na Mungu anasema hapana, faith lazima inatii, to be sure of, to be convicted of, kwa sababu unamezwa kila kitu unachokiamini inabadilisha maisha yako yote. Kwa hiyo John Huss akahubiri obedience to the word. Leo tuna Wakristo wengi na vijana wengi katika vyuo vikuu. Mimi nimesoma hapa Mkwawa. Form 5 na form 6 nilikuwa hapa Mkwawa kabla kijaja chuo mwaka 99 wakati naondoka hapa. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nakaa bweni moja hivi, alafu nilipokuwa mwenyekiti wa ASA, rafiki yangu mmoja siku ya Jumapili nimemtembelea kwenye bweni la jirani, alafu rafiki yake walikuwa wote combination moja. Akasema, mwenyekiti wa ASA huyu asikutishe huyu, tunacheza naye rege mpaka anakaa matako chini, anarusha tu miguu na mikono. Na kila weekend walikuwa wanaleta rege hapa, walikuwa wanaleta casino and analeta hapa kwa sababu ilikuwa ni mchanganyiko wa vulana na wasichana form 5 na form 6. Na nikaona nibadilishe mada maana ataibika zaidi. Nilibadilisha mada, nikamuona tu kwa muda wangu mwingine. Kwa hivyo obedience to the word. Martin Luther akapreach about the grace of God. Na unajua wakati ana stress grace, wakati huo watu walikuwa wameifanya grace haina maana, wananunua wokovu. Kanisa linawauzia watu wokovu. Martin Luther akasema the grace. Ndio maana aliposoma Romans 1:16 to 17 akajua the grace of God na akasimama katika hayo. John Calvin yeye akasema grow in faith. Christians must grow. Hiyo ni John Calvin, na ilikuwa ni agenda kubwa kabisa aliyosimama nayo kwa miaka yake yote. Anabaptisti wao wakagundua the true baptism is the immersion, to dip people into water. Huyo hao ni Anabaptisti waliofundisha ubatizo wa kweli. Kina Wesley ambao tuliangalia habari zake, walifundisha watu kuwa watakatifu, holiness. Just to be successful, tuita nifu kuwa watakatifu. Ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, tell the people of Israel that they shall be holy because I, their God, am holy. Ndivyo amezungumza hivyo katika Agano la Kale na Agano Jipya. Hata malaika wanapomsifu na kumwabudu yeye katika Isaiah 6 hawaimbi chochote, wanasema holy, holy, holy.
Huyo ndio unasoma mpaka Revelation 4 verse 8, wanapomwabudu wale wenye uhai wanne, wazee 24, elfu mara 10,000 malaika wote wamezunguka kile kiti cha enzi, wanapoimba na kumsifu katika ibada, wanasifu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Si kwamba Mungu si pendo, si kwamba Mungu si mwenye rehema, si kwamba Mungu sio hivi, lakini wanapoabudu wana mention the Holy God. Ndio maana pengine Paulo akaandika kwa Ibrania ile sura ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. So he preached about holiness. That's Wesley. William Miller mwishoni mwa karne, mwanzoni mwa karne ya 19, yeye akahubiri behold is coming. Ule ujumbe ulitikisa Amerika. William Miller habari zake zimesheheni. Alihubiri Yesu yuaja tena alipokutana na kitabu kile cha Daniel sura ya 8 mstari wa 13 na 14, siku 2300 za unabii, patakatifu patatakaswa. Akahubiri Jesus is coming. Alichokosea tu ni kuweka tarehe na pia kutokujua tukio hilo lilikuwa linafanyika wapi. Kwa hiyo akajua ni kuja kwa Yesu hapa duniani, lakini kumbe ilikuwa ni huduma nyingine inayoendelea katika patakatifu pa mbinguni. Na mwishoni, baada ya William Miller's movement, ndipo unaona the Adventists wa Adventista, Mungu akawafunulia Sabato, wakafundisha, akawafunulia hali ya wafu, wakafundisha na ujumbe wa afya, akafundisha. Kanisa limeendelea kujenga hatua kwa hatua, kila siku Mungu akifunua ukweli. Lakini haya yote walipoelewa he is coming, the truthness and the eminence yalibadilisha maisha yao wote. Hii waliosoma vitabu cha Warumi na wote waliokuja kusoma habari za kuja kwa Yesu mara ya pili, vilibadilisha maisha yao. Hawakuishi kama walivyokuwa wanaishi. Na kilichofanya hayo yote, Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na kwenye mkutano huu, we are not here to study about this theme. We are just here to experience this theme. Not just to study, to experience, to live this theme. Kwa sababu ndio lengo hasa TUCASA Summit 2021 ni kupata uzoefu wa theme hii, kuishi Yesu yuaja tena, tena yu karibu, yu karibu. Ndio maana Paulo alipokuwa anaandikia kitabu kile cha Wakorinto, sisi tunaposoma yale maneno leo tunayasoma tukiwa na kuzika watu, huduma za mazishi, parapanda italia, wafu watafufuliwa. Lakini wakati Paulo anaandika hapakuwepo na msiba wa namna hiyo pale. Alikuwa anajenga hoja kwa kanisa wakati wa mateso waliokuwa wanapitia na changamoto za uaminifu ndani ya serikali ya Rumi ya Kaisaria na zile changamoto za Wayahudi wasiokuwa Wakristo. Katika hali kama ile, kile kilichowafanya wasimame, watulie, wawe na nguvu, wawe majasiri ilikuwa the coming of Jesus Christ. Ndio maana sura yote ya 15 wa Korinto ya kwanza iko kuhusu he is risen and is coming. Sura hiyo yote. Ndio maana akasema kama Yesu hakufufuka tungali bado wenye dhambi, tuko bado dhambini, lakini kama Yesu amefufuka iko kiama ya wafu. So the coming of Jesus Christ. Ndio maana akasema ya kwamba ikiwa Yesu alifufuka atakuja, na hatuwezi kuishi kama siku zote. In this light about the coming of Jesus Christ, the eminence of his coming, the truthness of his coming, Paul called the Christians to deny their fleshly lust, ambayo tutakuja kuiangalia kwa sababu ndio kwa nini anasema hayo yote. Kama watajua Yesu yuaja tena, halafu haraka watakanusha, wataacha maisha ya kimwili. Ndio maana unaona anatumia maneno vaeni, vueni hiki, vaa hiki. Anatumia hii habari ya giza na mchana, tutakuja kuziona huko baadaye. Kwa nini analeta hizo lugha hapo? Ndio unaziona anazitumia, akizigeuza kuwasaidia. Since he is coming and is about to come, and the coming of Jesus is eminence and is the true, Then you need to change and deny your fleshly lust and begin to live for God. So this is the important thing. Jambo muhimu ambalo tunahitaji kuelewa linalo draw attention yetu kwenye mikutano hii, Yesu anakuja. Tunapaswa kukesha, tunapaswa kusubiri mpaka aonekane. Whenever that might be. He is coming. Tutakapofanya hayo yote kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mbingu zitasema waaminifu wangu wako tayari na Kristo atakuja kutuchukua. Kauli hii inachosema ni nini? Change your lifestyle. This is the summary. If at all we are sure is coming, maana yake badilisha mfumo wa maisha. Through this theme, God is teaching us, examine your lifestyle and change it by the grace of God. Ndio maana ya hii theme. Siku zote mtu yote kusingekuwa na hii theme, Yesu yuaja tena. It's a prophetic theme. It's a blessed hope. It's a consummation of Christian hope. The hope about and above hope. This is the only hope that has remained forever. Na siku zote ilikikaa mbele yako na mbele yangu, hautabaki ulivyoishi tofauti, utafanya kazi tofauti, kila kitu kitabadilika because he is coming and is coming quickly. Hii ndio theme ambayo TUCASA mwaka huu wametupatia mbele yetu. Hii ndio theme ambayo tunaomba Mungu wetu atusaidie. God is raising up a revival and a reformation, a group of people. Katika kipindi hiki cha mwisho tutakuja kuangalia kesho kama hii first century, hii karne ya kwanza, Paulo anawaandikia the imminency and the certainty of Jesus coming. Kama kwenye miaka hii tutakuja kuangalia ni ndani ya mwaka 57, 58 AD. If Paul is taking trouble to write about this, halafu uje uone na Yohana kwenye miaka ya 86 kuelekea mwishoni mwa karne ya kwanza akiwa Patmo, yeye mwenyewe Yesu anamwambia behold I'm coming, he is coming. Leo tuko karne ya 21. Kulikuwa kuna nini kwao mpaka awaambie maneno haya, yuko mlangoni? Kulikuwa kuna nini? Na kwa sababu ya kauli hii walistawi, kanisa lilistawi Rumi, makao makuu wa ulimwengu huu wakati ule, wakati ambako kumwabudu Kaisari it was imperative to worship the Caesar. Wakati ambako ibada ya mapagani ilikuwa imejaa na unaenda kuabudu unakuwa issued with certificate. Wakati huo ambako maisha yanahitaji umwache Mungu Yesu Kristo, kwa sababu it was a sect for them to be a Christian, you become like a revolutionary against the government of Rome. Lakini Paulo Mungu akamtumia kuambia he is coming and is coming quickly. He is at the door. It's about to happen. It's about to occur. It is true. It is certain. Na kanisa lilisimama kati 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 ya Rome, likastawi kati kati ya Rome, kwa sababu behold is coming. Hakuna mwanachuo yeyote ambaye atashindwa kusimama popote alipo, whether it's a Christian university or it's a secular university, there is no any excuse. If those people stood against the evil persecution because of their faith, we don't have any excuse. Kwa hiyo mtu akisema kwa nakaa namna hii, maisha yako namna hii, uovu unauzwa leo nafuu kabisa. Kweli uovu ni bure unapatikana, lakini ni kwenye mazingira hayo hayo watu wa Mungu walisimama kwa hali zote. Sisi tuna mashahidi hayo katika maandiko matakatifu. Kama kanisa lilisimama Rumi wakati wa mateso kama hayo, sio ile ya kushawishika navutiwa. Tutakuja kuangalia hivi vitu ambavyo Paulo anavijadili anaposema to put off the fleshly lust. Ni vitu gani anaeleza anavyovimention kwenye hayo mafungu. Tutakuja kuangalia, na hivyo vitu ndio vinatushikilia, vinatumove mpaka tunaonekana undecided, we are in between as if we don't know our direction. Hayo ndiyo aliyokuwa anawaandikia katikati ya dhiki waliokuwa wanapitia. Walichohitaji kuwa encourage Na kuwa imara ilikuwa ni ujumbe huu. That was their major motivation. He is coming. Mtu yeyote akikuona unaishi maisha ya usafi, anasema unajifanya hivi na vile, jibu unalo tu, Jesus is coming. Ya kueleza kwa nini tunaacha kunywa hiki, kwa nini tunaacha kula hivi, tunaacha kufanya hiki na kile, kwa nini tuwe waaminifu wakati hakuna anayetuangalia, kwa nini? Kwa nini tuishi hivyo? It's because we have beheld him. He is coming. Kwa sababu anakuja. Life cannot proceed as it was yesterday. Na jioni hii ya leo, Mungu anataka tuwe sehemu ya kundi hilo. Is rising an army to do something remarkable. This age, you and I must dare to stand and be part of this movement. We are not here just for show off, but we want to be part of this great movement. The fact that you are here this evening is an indication that you seek to be part of something bigger than ourselves. Mungu atujalie the eminence and certainty of Jesus Christ. Ana wito mbele yetu jioni ya leo. Popote unakosoma, popote unakofanya kazi, alionyesha hilo. Wakati walifoma wanasimama na ile taa, ilikuwa ni katikati ya giza totoro. Biblia ilikuwa imechafuliwa kabisa. Lakini wale watu waling'aa gizani. Waling'aa gizani katika upinzani mkubwa kwa sababu ya neno. Jioni ya leo, this is the only food we have, the heavenly manna, the word of God. No one can die a needless kind of death because God has given us this food, His word. Let's not throw away this manna as it was the children of the world. They ridiculed this manna. Walibeza neno, wakadharau neno, wakapuuzia neno, walipotea jangwani. Siku zote habari ya watu kusimama kwa kuja kwa Yesu mara ya pili kulitokana na neno la Mungu. Take your time to study the word of God. Listen to it and live it your life. Take the time to speak to God. Listen to his voice. He has promised to be with us. He is coming. This is a driving force. The coming of Jesus Christ. Katika kipindi tunachoishi ndicho kitakachokuwa msaada wetu wa kutoangalia mwili. Hii ndio activation yetu. Hii ndio sumaku yetu. Ndio sababu ya kuishi maisha tofauti. Kwa vile Yesu anakuja na tuna hakika na ni hivi karibuni. Na kama alitumia public universities wakati ule, atatumia na sisi popote tulipo. Na kama ni shauku yako, Mungu, niko hapa, nitumie mimi ninaposubiri kuja kwa mwanao hivi karibuni. Simama pale ulipo jioni ya leo. Pastor Dizombe, tafadhali. Baada ya kuona hii theme tulio nayo, tunaomba Mungu atujalie sasa kuona alichoandika kwa watu hawa, kilichosimamisha kanisa hili likasimama. This epistle of Paul to Romans. Aliandika nini? Hapa tumeona biblical text kuhusu hii theme. Behold is coming. To behold is to believe, is to obey, to cling to, to hold firmly because we are sure. Lakini tumeona maana hiyo phrase ambayo iko kwenye futuristic present tense, the eminence and the certainty of the coming of Jesus Christ. Na ameiandika katika certainty, na hiki ndicho nakiona theme iliyoko hapa. Ametumia hizo zote mbili, sio kuleta prediction, no.
It's not about prediction. It's something which is occurring right now, but in the future. Starting experience in your present time. Ndio maana ametumia neno kairos. Present time. Something which is happening right now. You can see, you can hear from your heart. Jesus is coming. Hicho ndicho anachoandikia Warumi. Yaani unapokuwa unasoma, unapokuwa unafanya kazi, unafanyika na wengine kwa machanganyano. Continue hearing, he is coming. Ni kama unasikia tarumbeta, parapanda, malaika wana trim vitu vyao, tarumbeta wanakaa mguu sawa, mbingu zinalizima, Yesu anakuja. Yaani unapofanya yote akiwa moyoni mwako, that is the only, the only, the only opportune time kuishi siku zote. Yesu anakuja. Yaani unamuona he is coming, present time tense ndio ameitumia Elkatai, lakini akaunganisha na future, something which is in the future but you are experiencing right now. You experience something in the future but right now. Sisi tunauishi milele sasa, tunaishi kuja kwa Yesu sasa, kwa sababu sisi ni uzao mteule, watu wa miliki ya Mungu. Hiyo sauti ikizima kwenye masikio yetu, hakuna dhambi tutakayoikwepa. Tutashiriki dhambi, tutaogopana sisi wa Adventista na Wakristo. Ukimwona fulani unaacha pombe, ukimwona fulani unakuwa hivi, ukienda nyumbani unavaa vizuri, ukienda shuleni unavaa unavyoona. If this theme will not be in our heart, kama hatuwezi ku experience the coming of Jesus Christ right now, tutapumbazwa na hatutatoboa. Na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa TUCASA kwa thimu hii, Behold is coming. Mungu atujalie hivyo sasa na hata milele.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu Yesu Kristo, tangu asubuhi tumekuwa katika jengo hili tukipata mafundisho mbalimbali yanayoweza kutusaidia kutuandaa katika maisha ya kimwili na maisha ya kiroho. Tumekuwa na workshop mbalimbali, zote ni kwa ajili ya kutujenga ili asiwepo hata mwanatukasa mmoja atakayesema sikufahamu. Watumishi wako wanagusa nyanja mbalimbali za maisha ya vijana, maisha ya siku za mwisho yenye changamoto nyingi, wakati ambapo vijana wengi wamechagua kuangamia na dunia. Lakini Baba, angalia vijana hawa wachache wamekimbilia kwako Yesu Kristo, uwaokoe. Kila mmoja kwa nafsi yake, kila mmoja kwa lugha yake. Unawajua wanavyokuhitaji, wa kike na wa kiume, na kila mmoja na changamoto zake za maisha ambazo zinamkabili katika maisha, aidha ya uvulana ama ya usichana. Nani atakayewaokoa vijana hawa? Hakuna mwingine, ni wewe Yesu Kristo. Na tunaamini kwamba hata kuwaleta hapa una makusudi nao. Wako wengi wamestruggle kutokea hapa, kutokeza hapa. Kuna wengine imeshindikana, lakini hawa wamepambana ukawafungulia milango, ni kwa sababu kila mmoja una makusudi naye. Hebu yale makusudi unayokusudia kwa watoto wako hawa uwapatie, ili wakitoka hapa wawe wamegangwa majeraha mbalimbali katika maisha yao. Wakitoka hapa wametiwa moyo kuendelea na imani kwa uaminifu katika maisha yao. Wakitoka hapa wawe na roho ya uinjilisti kuliko ile waliokuwa katika miaka zamani, ili kwa kupitia wao watu wengi waweze kuokolewa. Baba, hii theme ya mwaka huu ni ya pekee. Behold he is coming. Baba, tunaomba kwa kadri ambavyo mtumishi wako anatusaidia kuelewa, tusipoteze tumaini letu, tumaini ambalo walikuwa nalo wazee wa zamani. Tumeona kuanzia kule zamani kwa kina Henok na linaendelea kwa manabii, limeendelea hivyo. Tusipoteze tumaini hili. It's true that you are coming very soon, kwa sababu ishara zinaonyesha, dalili zinaonyesha kwamba Yesu Kristo unarudi. Na jioni ya leo tumejifunza ujumbe wa pekee ya kwamba ulitumia wanafunzi wakati wa enzi za matengenezo ya kina Martin Luther, Na wengine wengi mashuhuri wa zamani zile kina John Huss, uliotumia vijana wakaleta mapinduzi makubwa ya Ukristo katika nchi iliyokuwa imepotea katika upagani. Ukaleta reformation hata ya kusoma Biblia ambayo ilikuwa imefungwa katika minyororo kwa kutumia vijana wenye nguvu tena wasomi. Na Baba, tazama katika nyakati za mwisho utawatumia wa vijana kuleta mapinduzi ya kiroho. Wakati dunia inaingia katika giza na zama katika giza, watasimama imara na mishumaa yenye bendera ya nuru ya mbinguni katikati ya secular universities na secular people, wakiinua bendera yako juu kwamba uko Yesu anayeokoa na kwamba nuru yako itashinda hata milele. Baba, asante kwa neno hili. Tunapoenda kwenye shughuli nyingine, tusaidie kutafakari kwa undani na kujichunguza, lakini mwisho wa siku kila mmoja asalimishe maisha yake kwake Yesu Kristo. Mbariki mchungaji wetu Pastor Semba, ili hata kesho tena aendelee kutupatia haya mafunuo, na wabariki presenters wote wanao present masomo na nyimbo zote tunazoimba na program zote ziwe sehemu ya kuchangia wokovu wa maisha ya kila mmoja wetu. Tembea pamoja nasi jioni ya leo tunapopumzika, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Wakati presenters wanakuja, nilitangaza ya kwamba